Sherehe za mwaka huu za maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika za kitaifa ziliadhimishwa mjini Wote, kaunti ya Makueni, zikiongozwa na mama wa taifa Rachel Ruto. Maadhimisho hayo yakifanyika huku ripoti zikionyesha kuwa watoto wameendelea kuathirika pakubwa kutokana na ukiukaji wa haki za kibinadamu, ikiwa ni pamoja na ulanguzi wa binadamu, watoto wengi hapa nchini wakikumbana na ukatili wa kingono na vilevile kutelekezwa na kukosa masomo. Kama anavyoarifu mwanahabari Steven Nzioka, serikali ya kaunti ya Makueni na serikali kuu zimeelezea jinsi zimeweka mikakati ili kudhibiti ama madhubuti ili kuhakikisha kwamba watoto wanalindwa chini ya kauli mbiu ya mwaka huu ya mipango ya bajeti kwa ajili ya haki za watoto.
Some hide the scars of incest, shame of rape, and pain of disrespect.
Ni sehemu za wanafunzi wakielezea baadhi ya changamoto zao wakati wa maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika, ikibainika kuwa baadhi ya watoto wanaendelea kuishi bila usalama na heshima.
Child trafficking within and across the border for purpose of forced labor, harmful cultural practices such as female genital mutilation, despite it being outlawed, among other challenges.
And we keen to monitor to see that the few resources, the little resources allocated towards children is also used for the good reason.
Children are not asking for big things, they're asking simple things: water, food, sanitary towels, bursaries. That's what children are asking for.
Katika nchi ambayo asilimia 46 ni watoto, serikali kuu na ya kaunti ya Makueni zikielezea hatua ambazo wamepiga kuwakinga watoto.
We have also established and equipped a gender-based violence recovery center with a fully fledged children's section. The GBV Recovery Center plays a pivotal role in coordinating violence against children cases countywide, thus heightening detection, response, prevention, management, and support of children survivors of violence.
Our national school feeding program, which began in 2018 with 1.5 million beneficiaries, now reaches over 2.6 million children, bolstering both school retention and nutrition.
Uchunguzi wa kitaifa wa ukatili dhidi ya watoto wa mwaka wa 2019 ulionyesha asilimia 45.9 ya wasichana na asilimia 56.1 ya wavulana walinyanyaswa kingono na kimwili. Umaskini hapa nchini Kenya na Afrika kwa jumla umetajwa kuwa changamoto kubwa, bara la Afrika likitajwa kuwa na zaidi ya watoto milioni 650, na kulingana na sensa ya mwaka 2019 nchi ya Kenya ikiwa na zaidi ya watoto milioni 21. Steven Nzioka, KTN, Wote Makueni.
Turejelea taarifa nyingine ni kwamba wakati huo huo, wadau wakiongozwa na kiongozi wa